بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Ndugu Waislam, kina dada, kina kaka, tunaendelea darasa yetu hii ya masala ya zaka, na kama mnavyojua kwamba zaka ina vipengele vingi sana, yani masala ni mengi ambayo tunayosoma hapa ni mambo ya misingi tu, lakini mambo mengine, masaili nyingine zinakuwa mpaka zijitokeze tena utazipata kuzijua kwa kuzitafutia jawabu yake. Leo tunakwenda katika zaka ya mazao kwanza, lakini kama nikumbushe, kabla darasa ya jana tumezungumzia masala ya zaka ya wanyama, zaka ya wanyama, na nikasema tumezungumzia hasa zaka ya ngamia na ng'ombe, na nimekwambia ni kwamba kwa mujibu wa madhehebu ya Kiibadhi ng'ombe na ngamia ni sawa sawa zaka yao, idadi yake ni ile ile, ng'ombe akifika watano na ngamia akifika watano, halafu wanaendelea mpango hule hule, na kwamba katika madhehebu za Kisuni wao ng'ombe wafike 30 ndio tulio zaka, lakini si kwamba wamekubaliana. Hata katika maibadhi wako ambao kwamba wanasema kama masuni, hususan maibadhi wa zamani, na katika masuni wako wenye kusema kama maibadhi. Kwa ufupi, hii masala yani hii ya zaka ya nyama, zaka ya ng'ombe na ngamia haina ufafanuzi katika hadithi yani, na kwa hivyo kuna kauli kama 10 zinafika, kama kauli 10 nilizokuwatajia ndio kauli mashuhuri zenye kufuatwa tu, lakini zina kauli kama 10 kazi elezea Samahati Sheikh Al-Khalili katika kitabu chake special alichokiandika kuhusu zaka ya wanyama. Kanukuu kauli kama 10 hivi. Kwa hivyo ina kauli nyingi. Halafu jambo jingine, wanyama ambao wanatolewa zaka si wale ambao kwamba wanatumika kufanyia kazi, pia hawakubaliana, lakini hadithi imeonyesha hivyo. Kwa hivyo kauli hiyo ndio bora. Wanyama ambao kwamba wanafanyia kazi, una ng'ombe wako mwenyewe unatia katika gari, unatafuta riziki, au wanyama wanatumia kwa kumwagilia maji au kwa kulima, wale wanyama wale inakuwa hawana zaka. Hayo masala mawili ningependa kutoa tanbihi. Masala leo ni zaka ya mazao, na mazao ambayo kwamba imekuja katika hadithi ni mazao matano. Haidhuru hadithi hiyo katika vipi huko jamani, hebu fungeni mic zenu, fungeni mic zenu, fungeni mic zenu. Zaka ya mazao imekuja namna tano, tumefahamiana. Katika hadithi imepokewa inasema, innama sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ameweka suna, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi ya Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi, az-zakata fi hadhihi al-khamsa. Mtume sallam ameweka zaka, amefaradhisha katika mambo matano haya, akayataja. Fi al-hinta, kwanza ni ngano, wa shair, na shair. Shair ni kama ngano inakuwa hivi vile vile, watamr na tende, wazabib na zabibu, wa dhura na mahindi. Hivi ndio vitu ambavyo vina zaka. Na katika fiqh ya Kibadhi imeongezwa hiyo asult, vitu sita. Lakini asult ni kitu gani? Chenyewe kina khilafu, wasema ni kama kitu kama ngano lakini hakina magamba. Yani kuna kauli nyingi usulti ni kitu gani. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kitu gani hii sulti. Nikasema leo ngoja niende sokoni nikatafute sulti nipate kuiona. Nimeonyeshwa sulti, na nikamwambia nataka sulti, akaniambia hiyo hapo. Nikaitazama ikakaa dengu. Kwa hivyo inawezekana haya majina haya kila pahala kwa mujibu yalivyo. Tumefahamiana, lakini wengine wanasema na kauli hii ndio bora kwamba sult ni aina zote za nafaka ambazo kama zinatumika kuliwa basi ni sulti, inakuwa sulti. Hiyo kauli nyingine. Kwa hivyo hadithi imekuja namna hii kwamba zaka imefaradhishwa katika vitu vitano. Kwanza alhinta, yani ngano na shairi, na tende na zabibu na mahindi. Lakini hadithi hii yenye kusema hivi, Wengine wameidhoofisha, wanasema hadithi hii ni dhaifu, yani hadithi ambayo kwamba imeingiza mahindi kuwa miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinatolewa zaka. Hadithi hii kama alivyosema Amr bin Shuaib al-Arnaut anasema kwamba dhaifun bimarra Muhammad bin Abdullah wa huwa ibn Abi Suleiman. Naam, samahani kidogo ili naam, samahani kidogo ilikuwa imekatika internet inapata tabu. Kwa hivyo naam, kama hadithi inavyosema, wengine wanasema kwamba hadithi hii si hadithi sahihi, yani hadithi ambayo kwamba imeingiza mahindi kuwa jumla katika vitu vyenye kutolewa zaka, kama alivyosema huyo Shuaib al-Arnaut na Al-Albani katika vitabu vyao. Lakini pamoja na hayo, hadithi hii wanasema wao kwamba ni sahihi pasi na kutaja neno hili mahindi, yaani kwa maana kwamba vitu vinne ni kwamba vimetoka katika hadithi ya Mtume vimetolewa zaka, ni ngano na shairi na tende na zabibu, ndio maana yake. Kwa hali yote ile tutaona kwamba pamoja na hayo, kama unavyojua kwamba hukumu kama anavyosema kwamba al-ahkamu ash-shar'iyya mu'allala, hukumu za kisheria zinakuwa na sababu zake, na sababu ya kutoa zaka au sababu ambazo kwamba zinapelekea tutoe zaka ya vitu hivi vya nafaka, basi bila shaka sababu hizo zinaingiza mahindi kuwa jumla katika jumla ya vitu vya kutoa zaka vile vile. Kwa hali yote tutaona mbele maelezo ya wanavyuoni wanasema kitu gani. Kwa hivyo kwa hali yote vitu hivi vinatolewa zaka pamoja na hiyo sote, vitu vitano sita kwa ujumla. Umefahamiana eh? Narudia tena: ngano, shairi, tende, zabibu. Zabibu nikisema zabibu sio Kiswahili eh? Sio inabi yani. Kavu. Tunatoa kavu. Zote vitu vyote vinakuwa baada ya kukauka. Vitu hivi vya nafaka baada ya kukauka ndio vinatolewa zaka. Na mahindi vile vile. Halafu na sult. Sult nimekwambieni wanakhtalifiana kitu gani? Wengine wanaona ni kama ngano vile vile imekaa lakini haina magamba. Wengine wanaona kama nafaka zote pia zinaitwa hiyo sult. Na wengine ni kitu kama nilikiona huko sokoni imekaa dengu. Kiwango. Je, vitu hivi vinatolewa zaka vikiwa na kiwango gani? Vitu hivi vya kupima hivi, kama vile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi sahihi hii, walaisa fima duna khamsati awsuq sadaqa. Vitu ikiwa havikufika wisqi tano au wasqi tano, basi havitolewi nini? Havitolewi zaka. Na hii wasq au wisq ni kitu kipimo cha Kiarabu ambacho kwamba ni sawa sawa na pishi 60. Tufahamiane, pishi 60. Kwa hivyo mtu ili muwajibikie zaka ni kwamba awe kavuna pishi 300. Ana malipo, ana mavuno yake pishi 300. Akiwa na pishi 300 basi itampasa kutoa zaka ya vitu hivyo. Chini ya hapo hatoi zaka vitu hivyo. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kiujumla vitu hivyo ngano, shairi, tende, zabibu, mahindi pamoja na hiyo salt vifike kila kimoja hiki katika hivyo kimefika pishi ngapi? Pishi 300. Isipokuwa hii ngano na shairi, ngano na shairi hizi, kwa kauli ya baadhi ya wanavyuoni ni kwamba unaweza kuziunganisha. Kwa mfano, una hii pishi 100 na hii pishi 200 ukaunganisha, hawajakubaliana, lakini ndio kauli ya wanavyuoni hivyo, kwa sababu zinafanana vile vile. Ukiangalia ngano shairi ni shairi ni ngano fupi tutakuwa ukisema, Ni aina ngano ile ile. Kwa hivyo tofauti yao ni kwamba je, hivi
Ndio nini? Hatujafahamu. Pishi unakusudia nini?
hapa pishi watoka wapi wewe? Wewe si Mpemba? Ngoja ndio maana pishi inakuwa ni kama kilo 1, kilo 2 na gramu 160 kwa kauli ya juu.
Ah,
Pishi moja ziko hivi gramu tofautiana tofautiana hizi. Pishi kipimo wanatumia Arabu zamani wanaita saa Kiarabu. Sisi Unguja na Pemba tunatumia karafuu na tunatumia mpunga vile vile na vitu vingine tunatumia pishi. Kwa hivyo yaani inakuwa ndani yake inaingia kipimo hicho kilo 2 na kama gramu 160 kwa kauli ya juu yani. Hizi gramu wanatofautiana tofautiana, lakini fanya hivyo tu inakutosha. Utakapotoa vote wewe katika zile ambazo kwamba wamezungumzia, utakuwa umeshatekeleza wajibu wako. Kwa hivyo pishi ziwe 300, lakini hii shairi na ngano kwa kauli ya maulama wengine zinaunganishwa. Ikiwa una 100 na hiyo ni 200 tunaunganisha, kwa sababu ni vitu zinafanana sana. Hii ni fupi tu. Umefahamu pishi dada yangu? Unajua?
Aiwa, fahamu, nimefahamu.
Haya. Hapa ngoja nimekutayarishieni hapa maneno baadhi ya nabii. Maka kama kwambia yani, anasema huyu Al-Azhari الوسق 60 صاعا بصاع النبي صلى الله عليه وسلم، وصاعة 5 أرطل وثلث، والوسق على هذا الحساب 160 منا، والوسق 3 ما vipimo hivi vyote havipo kwetu. Yani hii fishi ni ratili 5 na thuluth kwa ratili, siku ratili ama siku hizi inakutosha wewe kwa hiyo hiyo kipimo nilichokwambia cha nini tu cha kilogramu. Kwa hivyo hizo ndio ambazo kwamba ndio kipimo cha kutoa zaka vitu hivi. Je, zaka hiyo inatolewa namna gani? Zaka hiyo inategemea sasa mwenyewe katika ile konde yako ulipokwenda kuilisha, ulipokwenda kuinini, ulipokwenda kuilima na kuiendeleza. Je, uli namna gani ulifanya? Maji ulimwagia vipi? Ikiwa ulimwagia maji kwa kulfa, kwa tabu, umekwenda kuchukua ndoo ukamwaga, ukachukua ndoo ukamwaga, umefahamu eh? Na inaingia vile vile kumwagia, ikiwa kumwagia kwa wanyama, ikiwa kumwagia kwa siku hizi mpaka inaingia mashine hizi za kumwagia, ikiwa kumwagia kwa pesa, basi hizi utatoa nusu ushuru. Nusu ushuru maana yake katika 100 unatoa 5. Tufahamiane eh? Ikiwa ni konde yako umefanya imepata maji ya mvua, maji ya mito, maji ya chemchemi tu imetoka imemwagika, fereji hizi, basi haya utatoa ushuru kamili, yani katika kila 100 utatoa 10. Tufahamiane. Baada ya kuwa unamiliki ngapi? Unamiliki pishi 300 namna hivyo. Kwa hivyo kiufupi, hivi ndio zaka ya nini ya hii ya nafaka na tende ya zabibu ilivyo zaka yake kwa mukhtasari ni hayo. Naam. Hapa kwa masala pia nyingine ambayo kwamba tulikuwa tunataka tuitie tanbihi. Naam. Sikuitayarisha masala yenyewe, sikumbuki masala gani, lakini njia ile. Kwa hivyo ala hali kwa sasa tuishi hapo. Hivi ndio zaka ilivyo ukiwa wewe, na haikusudii kwamba wewe ndio mchele wako umeweka ndani utoe zaka. Ikiwa ni wakula mwenyewe utakula mwenyewe, ikiwa si wakula biashara utatoa zaka ya biashara, ikiwa imefika kiwango cha biashara, ikiwa ni mchele wa biashara. Tufahamiane. Ikiwa anakusudiwa mtu mwenye kulima, mkulima, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, wa atu haqqahu yawma hasadihi, toeni haki yake, yani hizi zaka namna hii siku ya kuvuna, siku ya mavuno. Baada ya kuvuna zaka yake inakuwa ni namna hiyo. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.